Naniona vizuri? Hey, ngoja tusalimiane kwanza. Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. And so guys, if you have not subscribed, please do so, because I told you the other day, hata si the other day, in almost my videos, the bangers, bangers, bangers are on the way coming, and this is one of them. But the is hii ni ya moto. Tunachoma watu, tunachomea watu sasa. So if you have not subscribed, please kindly hit that subscribe button, hit the notification bell, so that anytime I do upload, you'll be among my first notification. And for my returning subscriber, nimesemaje? For my returning subscriber, much love, love, love from me. Just know I love you, I love you, I love you so much. And by the way, give my video a like, and also leave a comment. Tell me what you think about my video. Na tumechange ka accent. Oh, let's continue. So, tutaanzia wapi? I hope mmesubscribe. By the way, for those who don't comment, by the way, most of you mmesubscribe na you never give up my video a like. I don't know what is wrong, but I know you're gonna give my video a like. And then for those who have not subscribed, please subscribe, subscribe. Yeah, nowadays nawaletea udaku and anything else. Kama mnataka nifanye anything else apart from udaku, just drop a comment. By the I go through all comments. I go through all your comments and na making sure, by the way, kitu yoyote yenye mtu anataka nifanye. And maybe if you want me to do my video with my baby here, my baby boy, I will do with him. Sita resist. Yeah. So twende kwa udaku, man. So I saw this video. Oh, yeah. Akimwombe katoto kangu kanakohoa, kanakohoa, woi, kanakohoa kukohoa. So pray for him to get recovered. So I searched for udaku and yeah, I got udaku, this udaku. By the I saw it kwa Eastern TV. For those who don't know Eastern TV, go search, then you gonna know it better. By the way, if kama nitaweza nitawekea, sijui kanaitawa ka screenshot. Nitawekea hiyo screenshot if kama nitaweza, but nitawekea muone venye naongelelea juu yao. Yeah, down to the story. Yeah, this udaku I got it from Eastern TV, as I told you. The udaku itself, it involves a couple. Yeah. The couple is between Mama Mike na brother ya Moses Kuria. Yeah, the CS. Hey. Yeah, the CS. It is the CS. No, the brother to Moses Kuria. Yeah. They have been in a relationship for 19 years. Yeah.
with his wife. They have been in a marriage for 17 years, for 19 years rather. And yeah, wamekuwa wakigo vizuri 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 up to a point now wife akamea pembe. I don't know hii kitu inakujaga aje. Sijaielewa, kitu sijaielewa vizuri ni hii. Ati juu umeona bwanako ako na pesa unamuendea vibaya ndo akuachie mali. That is so bad. That is so bad actually. Sijui wasee mnaona aje hiyo issue. That is so bad. Up to a point unapangia mtu vile atakufa, eh? Unapangia mtu venye atakufa ndo ubaki na mali. You can't just imagine she saved someone by the name Mureithi, but sina photo ya huyo mtu ninge attach. Sina photo yake. But you can't imagine, eh? He cheated with that Mureithi. But kwa simu amemsave sis. Amemsave sis kwa WhatsApp. Sasa unajua kuna ile ukienda WhatsApp unapata jina ya mtu and the photo, the profile itself, yeah? But the profile si msichana. You know what? It's a man. They have been planning this for the longest time, because you can't say and ati hii ni kitu imeplaniwa in between. No, hii ni kitu inakuwaga imeplaniwa a way back kabisa. What I don't understand ni huyu mtu, you can't imagine mtu amekaa na wewe for 19 years. Si ni mtu ako serious? Eh? Ako serious na anajua kenye anataka. Anyway, hey, yani wali break up kitu tu ni kitu unaweza epuka. Imagine kidogo kidogo kidogo, I'll be back. I am back. Yeah. So you can't imagine mtu, wife ya mtu ana plan juu already huyu ni mwanaume amejipanga already. Huyu ni mwanaume ashajipanga na anajua he has to protect his family. His family is first. Eh? Ameshapanga hata in case of anything familia yake haitabaki na mashida. So aliwekaga pesa. Hey, kidogo kidogo nione. Yeah, I'm back. So we were saying the wife has been cheating and they had been planning waue huyo bwana ya huyu wife. Na huyo kijana nawaambia anaitwa Mureithi mwenye ameseviwa sis. Most of the time unaona mtu mwenye ameseviwa sijui mtu wa familia hivi. Ebu nyi wanaume mkuwe keen sana. Hao ndo mnachitiwa nao. Unapata mtu ameseviwa mtu wa home. Ati oh, mwingine ameseviwa mom, mwingine ameseviwa uncle. Hao ndo mnachitiwa na wao. Cause unaona huyu kwanza alikuwa amesave huyu Mureithi, nani sis, alikuwa amemsave sis. We alikuwa amemsave sis na kabisa kabisa. Na unaandika vizuri na ukiangalia profile ni ya mwanaume. Kumbe walikuwa wamepanga wamuue, then They benefit from the money. Yeah? They benefit themselves na hizo pesa zenye huyu mwanaume alikuwa ameweka. Yeah, that brother to Moses. Hii wanawake mtaonyesha wanaume maneno. Kai. Sikatai hata wao wanachitigi. Ui, sasa huyu mtoto anataka aje? Kuja, kuja baba. Kuja. Sukuje. Sijui wanaume, lakini most of the time ukipata kuna kitu fishy kwa mwanamke wako ama kwa mwanaume wako, just be keen. Just be keen. 'Cause kuna vitu tu watu wanapanga huku nje. They are planning so many things. Vitu mingi sana. Sasa huyu anadai nini? Wanapanga vitu mingi sana. Such that hauwezi jua kenye unapangiwa at all. Not that huyu mwanamke alikuwa amepewa maisha mzuri. Alikuwa, umeona, umeshaiona mwanaume mwingine ana nini, anaekea familia yake insurance ya 26 million. Just imagine. Alikuwa ameweka insurance ya familia yake ya 26 million. Life insurance. Get to know, huyu mwanaume alikuwa anapenda huyu mwanamke sana. Alafu mwanamke ni nani? Ana take advantage of the husband. Anamtakia advantage just because ako mpole tu, hata akiongea tu unasikia tu huyu mtu ni mpole. Aki wanawake tukue serious. At some point. Amekuwa tu, imagine amekuwa tu hata akilala na huyu mwanaume. Huyu mwanaume anaitwa Muriithi. Amekuwa akilala na yeye. Na huyu na husband amekuja tu kujua, kurealize later on wakisanitiziwa. Hapo ndipo amekuja kujua huyu mwanamke alikuwa anampangia hata kumuua. We, it's hard. The world is hard. Ulimwengu imekuwa ngumu. Hata ukipea mtu maisha inakaa aje, hata kucheat. Hata kucheat tu. 'Cause unaona kama yani mwanamke ako na kazi yake na ile yenye mwanaume wake anatafuta hadi anaekea familia life insurance. Things is hard. We get to know huyu mwanamke wake bado hajatosheka. Aki wanawake. Simtoshekai hata na kadogo kenye mnapewa. Usikujage kusema I wish I knew. 'Cause unapataga hata kama umeteseka aje. Kwanza kuna wenye wanakuwa wamewekwa vizuri kabisa na wanaume zao. Wamewekwa vizuri. Lakini you come to know huyu mtu amekuwa pia akikucheat. Ni hard sana aki. Ni hard sana. 'Cause we, anyway, wanawake to change.
Sisemi hata mi si mwanamke, but inalingana na venye utajijua wewe mwenyewe, venye utakaa wewe mwenyewe, because actions talks than words. Ni hivyo kunasemagwa. Hebu ni drop yeni comment. Just drop a comment and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like, by the way, even to hit the notification bell, so that anytime I do upload my videos, you'll be among my first notification. And don't forget to like, share my comment, share my video, the comment, where share my videos, and don't forget to comment down below. Tell me what you think about my video, and I'm out. Bye bye till next time.